Lakini kabla sijaungana na Hinjo pamoja na Adrian James, nipate nafasi ya kuweza kumuita Ally Bakari aka Samatta wa Algeria.
Samatta wa Algeria.
Samagol.
Yes.
Naamini picha zako washafuta. Watakuwa washafuta, watakuwa washajua.
Kwamba tuliingia mkenge.
Huyu ni wrong.
Na wamejisonya sana kupoteza muda.
This is wrong person.
Wamejisonya sana kupoteza muda.
Niambie. Mbona umefurahi sana ndugu yangu? Tukio mbona limetokea wiki iliyopita mpaka leo bado unacheka.
Na nafurahi jinsi ambavyo wamefuta picha zako hata kwenye recycle bin futa. Niambie.
Tupo vizuri kabisa.
Tuko sawa?
Naam.
Karibu.
Asante sana. Naam, tunakwenda moja kwa moja katika mitandao ya kijamii na tunayaangazia yale ambayo yamechukua nafasi kubwa sana. Yes, kama ulifikiri Young Africans wakifika jijini Kigali kule wenyeji wao watakuwa ni Wanyarwanda pekee.
Na kuazima ile kamera kwa muda.
Yes, kama ulifikiri ya kwamba Young Africans wakifika kule jijini Kigali wenyeji wao watakuwa ni Wanyarwanda pekee, basi ulijidanganya. Basi baada ya kufika huko mwenyeji wao watakuwa ni huyu aliwapokea hapo, utaona hapo posti itakapofika ya Young Africans. Unamwona huyo ni Aziz Ki, alitangulia kufika kule Kigali.
Aziz Ki pamoja na Diarra.
Yes, na Diarra. Lakini hapa alionekana zaidi Aziz Ki akiwapokea ama akiupokea ule msafara wa Young Africans ambao uliongozwa na rais wa Yanga Hersi Said. Hapo ni kocha na wengine wengine. Huyo ndio mwenyeji wao. Na kama ulifikiria hatakuwepo basi ujue ya kwamba yupo. Tutoke hapo tuende katika ukurasa wa Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports. Wakiwa jana kama unajua jana kulikuwa ni heka heka barabarani, hawa wapo barabara ya huku, wengine barabara ya huku, wote wakienda katika nchi tofauti tofauti. Lakini baada ya kufika Tunduma, Ahmed Ally anasema nimekutana na kocha wa dunia, mwana Simba kindakindaki, ndugu yetu hapa. Tabasamu ni kubwa kabisa, huenda linaashiria ya kwamba tabasamu hili litaendelea hata baada ya dakika 90 za kesho dhidi ya Power Dynamos pale Zambia jijini Ndola. Ama unasemaje Mangasole katika hiyo picha hii inakukumbusha nini? Inakukumbusha Algeria?
Hapana, sikumbuki chochote kwa sasa hivi kutoka kule. Ila ni picha ambayo inazungumza maneno mengi.
Naam.
Yaani inazungumza, wanasema picha zinazozungumza maneno zaidi ya mawili.
Ni kweli kabisa.
Yeah, kwa hiyo iko sawa na afisa habari ameonesha kumfikia kila mtu ambaye anaipenda Simba basi anaweza akamfikia.
Na tumepata taarifa tu mapema kutoka kwa mratibu wa timu hiyo Abasi Ali, anasema mahali ambako Simba Sports wamefikia ni mwendo wa kutembea kwa miguu tu, ni takriban mita 200 kufika katika ule uwanja ambao mechi itachezwa. Tutoke hapo, yes, tutoke hapo tuende katika ukurasa wa Ghalib Mzinga.
Dimba la Levi Mwanawasa.
Jana aliweka posti katika ukurasa wake wa Instagram akisema ya kwamba angalia hiyo picha, utaona hapo ni magari ambayo Young Africans ama mashabiki wa Yanga waliyatumia ama wanaendelea kuyatumia kuelekea kule Kigali, Rwanda. Lakini yeye ameibua jambo, anasema twende chimbo tukatafute kama kuliwahi kutokea msafara mkubwa wa nchi moja kwenda nyingine wa mashabiki wa soka Afrika ngazi ya klabu kama huu wa Young Africans. Kuna mtu hapa alikuja akakoma, yes, tutamuuliza
Yeah.
Kama
Kamarada Barwan Muhuza.
Kamarada Barwan Muhuza huyo.
Yes.
Yes. Kuna shabiki hapa akasema kiukweli sasa viongozi wa soka wawe serious, mashabiki tupo serious sana, mapenzi yote. Na ukiangalia picha yake hapa inaonyesha inawezekana akawa ni shabiki wa Simba Sports. Anaunga mkono, amevutiwa na hii taswira ambayo imeonekana.
Na hapo kuna chagua upande gari la nani? Twende Kigali na rais wa GSM, twende Kigali na rais wa Yanga, twende Kigali na Ally Kamwe.
Yeah. Yeah.
Mimi ningepanda gari la Ally Kamwe.
Kwa sababu na uliambiwa kule uyaonayo
Na acha mle mle.
si kuna mambo gani yanaendelea, na kwa sababu tumeambiwa asitoke nje basi hatuwezi kujua.
Haya.
Yes, tutoke hapo tuende katika ukurasa wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Bwana, Coastal Union kesho watakuwa na jambo lao, na ni jambo lenyewe ni kumtambulisha utambulisho wa mfadhili mpya na jezi za msimu wa 2023 na 24. Mfadhili mpya na jezi. Kumbe alikuwa hajazindua bado jezi.
Yeah.
Jezi wamezindua, lakini
Mfadhili pale.
Yaani mfadhili akiwa na zile jezi.
yani zile jezi mpya sasa zikiwa kamili, yani kwamba zipo.
Akiwa na mfadhili mpya.
Bwana Coastal kati
Ambapo mgeni rasmi ni Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Saidi Yakubu ulikuwa naye Algeria, ndio?
Yeah. Yes, moja kati ya viongozi ambao wako karibu sana na watu sana sana.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yes, tutoke hapo tuende katika ukurasa wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, TFF wenyewe wanatambulika kwa Tan Football. Wameweka posti ikihusiana na mechi za kufuzu Women AFCON 2024 qualifiers ambayo kuna mechi itachezwa hapo Ivory Coast dhidi ya Tanzania. Mchezo utachezwa tarehe ngapi hapo? Septemba 22 mwaka 2023. Huu utachezwa kule Ivory Coast na kisha watarudiana tarehe 26 mwaka 2023 hii Azam Complex Chamazi.
Kuna mtu kaandika hapo Kaduzu Junior.
Hey, anasema huu uwanja muda si mrefu utaongea.
Bado haujasema.
Sema hata hivyo tunaweza kupiga dabu ujue.
Na?
Naweza AFCON wanaume wameenda, kina dada nao kama
Inawezekana
Kwa hiyo mpaka useme.
wataamua kupandisha soksi kweli kweli, wanaweza wakaweza.
Bado unasikia hali? Bado hujasema.
Mpaka useme.
Utasema bado
Utasema.
Mpaka useme.
hujasema. Sawa, tutoke hapo tuende katika ukurasa wa Azam TV Sports. Nini kimewekwa huko? Uhondo wa NBC Premier League unarejea leo hii majira ya saa 8 pale KMC itaikaribisha JKT Tanzania. Bila shaka yoyote itakuwa katika dimba la Uhuru hapa hapa Dar es Salaam, si ndio eh?
Yeah.
Na tayari makocha walishazungumza kuelekea katika mchezo huo.
Kila kitu, yes.
Yes, Tabora United watacheza dhidi ya Tanzania Prisons, hiyo itakuwa ni saa 10, lakini Dodoma Jiji dhidi ya Mtibwa Sugar, hiyo itakuwa ni saa 1 usiku. Burudani hii yote inapatikana kupitia Azam Sports 1 HD. Lipia kabisa kisimbuzi chako ili uhondo huu usikupite. Tumalizie na hii bana, jana ilikuwa Alhamisi na leo ni Ijumaa. Nilimsikia hapa Kuda Bashi akitaja mambo ya mandi sijui na vitu gani ambavyo vinapatikana siku ya Ijumaa. Lakini tulitembelea katika ukurasa wa official Mwalubadu. Huyu ni mchekeshaji lakini pia ni shabiki mkubwa wa Young Africans, tunaweza kusema ni mdau wa michezo huyo. Aliweka TBT, angalia picha yake hiyo, Mwalubadu huyo. Jana wale darasa la 7 walihitimisha mtihani wao wa taifa, naye akaweka picha ya kukumbuka enzi hizo akiwa shule ya msingi akihitimu. Sijui alifanya tukio gani akapewa nini inaitwa nini?
Compass. Mkebe.
Tunasema nini?
Bofa. Sisi tulikuwa tunaita bofa.
Zawadi ni Kiswahili na bofa.
Huyo alipewa mkebe.
Bofa, compass, a mathematical set.
Mkebe.
Ilikuwa na majina kama
Hii bofa kwa lugha gani?
sisi tunaita bofa.
Wow.
Kwa hiyo
Tuishie hapo. Yes, tuishie hapo. Hayo ndio tulioweza kuyadonoa kutoka katika mitandao ya kijamii. Ni kuache Mangasole Edward. Oya Mamsole.
nirudi hapa.
Nirudi hapa.
Nirudi.
Unaniruhusu niondoke?
Leo tunachelewa sana kwenda nyumbani, tumekubaliana. Mechi ni nyingi.
Ndio.
Mechi zinaanza leo mpaka yani ikianza saa 7, saa 7, saa 10, saa 1, saa 3 kuna mechi za kombe la shirikisho.
No.
Kwa hiyo na wewe ni miongoni mwa tunao kuombea ruhusa uingie nyumbani saa 10.
Bila shaka hiyo itakuwa imepokelewa huko nyumbani.
Alafu leo ni Ijumaa pia.
Wewe. Asante.
Asante.
Kila la heri.
Asante.
Umetoka na chaji?
Bila shaka. Yaani wewe anataka kurudi nyumbani usiku. Naam, ni taarifa ambazo zimejiri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama ambavyo zimewasilishwa na Ally Bakari.
Azam TV, burudani kwa wote.